Haleluya, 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 haleluya. Jana tulipoishia tulisema hivi, Yesu ukimkubali, ukiwa na msimamo, atakurudishia vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyopotea vitakuja kwako. Na mtumishi wa Mungu, kumbe ni unabii, anasema ni lazima tunyang'anye aliye mzembe, tunapiga, si tunaendelea kwenda kuchukua kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo, kila mtu asimame yeye kama yeye, asimame kama yeye. Usisimame kama alivyosimama Baraka mchungaji, usisimame kama mume wangu alivyosimama. Simama wewe kwa miguu yako mwenyewe ili uteke nyara kila kitu. Haleluya. Biblia imesema kwenye Yohana, wenye nguvu ndio watakaoteka ufalme. Kumbe tunateka kwenye nguvu, sio nguvu za mabavu, nguvu za rohoni, nguvu za upako, nguvu za Mungu. Tukiwa nazo tutateka kila nyara. Tulipokuwa tunateka hapa, mimi nimeenda mpaka nyumbani kwangu, nikamwambia Mungu, nateka nyara, nateka nyara, nateka nyara mipaka yangu, nateka nyara huduma yangu, nateka nyara kwa kanisani kwangu, nateka nyara mchungaji wangu, namteka nyara kila naye atii kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeomba kwa uchache, lakini wengine tumeenda mbali. Nimeenda kuteka nyara mpaka nyumbani kwetu kijijini. Haleluya. Kwa hiyo uwe makini kila neno linalopita, uwe makini nalo, maana neno likija, Biblia inasema hivi, linatuma litimize mapenzi yake. Mungu analituma neno ili yatimizwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Siku ya leo tutaanza kusoma tunza ushuhuda wako na mwenendo wako popote utakapokuwa, tunza ushuhuda. Haleluya. Kwa nini tutunze ushuhuda? Utunze ushuhuda mzuri au mwenendo wako kama Ukristo unavyoitaka au kama Injili unayoihubiri. Yaani unapohubiri kwamba Yesu anaokoa, akuokoe kweli. Kama unasema Yesu anaponya, akuponye kweli. Kama Yesu amesema anakimbia dhambi, na wewe Mkristo ukimbie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahubiri unachokiishi, usihubiri unachokiimba. Biblia inasema hivi, wananiabudu kwa midomo tu, mioyo yao iko mbali. Ushuhuda ni mwenendo mzima, ni maisha mazima tunayotembea. Kwa hiyo tunaposema uwe na ushuhuda mzuri, yani mwenendo wako ndio dira ya watu kutazama. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi kwamba mimi nimeokoka, napenda Yesu. Ukisema mimi nimeokoka, watu wanasema hivi, tutamwangalia. Kweli ameokoka huyu? Nilikuwa namwambia mchungaji kwamba mimi nilikuwa mdogo, ila nilikuwa msumbufu. Nilikuwa msumbufu. Mwambie mwenzio, unapobisha ulikuweko wakati yuko kule anabishana na watu, alikuwa msumbufu. Muulize, seme ulikuweko kule alikuwa anasema anafanya usumbufu. Kundi letu lilikuwa kundi ambalo la ajabu sana. Tena tulikuwa waimbaji wa kwaya wazuri, tunaimba kila kitu, lakini tulikuwa wasumbufu. Kila Morogoro watakuelezea, tulifanya vitu vya ajabu sana. Tulifanya mambo ambayo hata mimi nikianza kusema hapa, hata nikiyakumbuka nayachukia, pamoja na nafsi yangu naichukia, maana nilifanya vitu vya ajabu. Wanapobisha walikuweko. Mimi tulikuwa tunavaa nguo kama za kiume, tunaenda barabarani kwenye nani yetu tunaposhinda. Si kila mtu ana kijiwe jamani. Kwani wewe huna kijiwe? Kijiwe sio dhambi, ila kuna vitu vilivyotendeka kwenye vijiwe. Sasa tulikuwa tunavaa nguo vizuri, tulikuwa wasichana watatu wadogo, tunavaa nguo za kiume, tupiga na kapelo usiku, tunaenda pale kwenye kijiwe. Naweza nikamtongoza huyu dada kabisa, nasema ni mwanaume. Nikifika eneo lile namuuzia kakaangu, yeye ananipa hela, mimi naondoka. Hivi mwenyewe mliwahi vitu kama hivi? Unamuuzia, unapewa hela, yeye anasema huyo mwanaume aliyenitongoza ni yeye, kumbe tumepiga karata pale, ameenda na mwingine. Kwa hiyo tunaposema hivi, ushuhuda lazima ubadilike. Ushuhuda tulisumbua. Unapobisha kwenye kwaya hamchaguanagi vingi, wewe ukamchaguage wa kwangu na mimi nitamchagua wa kwako, ndio mnasafiri. Ila sasa hizi wameokoka wote, kwaya zote zimeokoka. Lakini sisi zamani tulikuwa nani, tunapangana, wewe ukamchaguage wa kwako. Kwa hiyo tunapoenda kwenye huduma, tunapoenda kule kuimba, tunaposafiri tunakuwa kwenye safu.
Mkono namna hii. Tunaposema ushuhuda, unaposema nimeokoka, nampenda Yesu, unaposema hicho, watu wanategemea matunda, wanategemea ushuhuda wako kwamba Kisa alikuwa na 1 2 3, ikoje? Mimi walikusanyika sasa, wakaja wakasema, au umeishiwa dada yetu, mbona sasa si nini? Kipindi kile naokoka 90. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wameokoka mwaka juzi wamechoka. Wamechoka. Nimeokoka mwaka 90, nakumbuka na siku ilikuwa kipindi cha sikukuu zetu za kwaya, vijana tunaposherehekea mwezi wa 5, tuko kwenye maandalizi, tunaandaa sikukuu. Mimi nikiwa soloisti, afu nilikuwa mwalimu, afu nilikuwa katibu. Tuko kuandaa sikukuu zetu, tuko kuandaa. Yesu tulikutana naye, nilikutana naye live. Hata nikisema nikirudi nyuma picha inakuja, naanza kusema Yesu, nimekosa nini? Mimi nilipigwa kipigo, sikushuhudiwa kama nyinyi. Nawaambia jamani, piteni mbele, tuimbe wimbo wa kwanza. Mimi nilipigwa usiku saa 8, nilipigwa nenda kwa mchungaji, ninanena kabla sijaongozwa toba, ninanena mchungaji kila aliyenigusa alikutana na nguvu ya Mungu. Nini Mungu aliamua kuniokoa, kunibadilisha ushuhuda niliokuwa nao. Nilikuwa mdogo, sikuwa mkubwa kama namna hii, nilikuwa mdogo na miaka midogo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda. Tusome kile kitabu. Soma kitabu cha Wafilipi. Filipi, kitabu cha Filipi 1 mstari wa 27. Tusome. Nimesema yako mambo matano. Ukiyaishi hayo na mengineyo ambayo Roho Mtakatifu anakufunulia, utauona utukufu wa Mungu. Utaona kutokuchoka ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Soma babangu ule mstari wa 27 moja tu.
Neno la Mungu inasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkiishindania imani ya Injili.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Mtumishi wa Mungu anasema hivi. Anasema hivi, yaani kwenu huko muwe na matendo mema au mwenendo mzuri kama Injili inavyowapasa. Kama tunasema Yesu ni mtakatifu, na Biblia inasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni mtakatifu, usiimbe mdomoni, imba ukiyaishi. Yawe ni maisha yako. Yawe ni maisha yako mazima. Anasema nikija kwenu au nisipokuja, nisikie mienendo yenu mnayotembea. Awepo mchungaji asiwepo, wawepo waimbaji wenzangu asiwepo, wawepo sijui nani wasiwepo, lakini kokote kule tunza ushuhuda wako, tunza ushuhuda. Hata nyumbani kwako tunza ushuhuda. Niwaambie mimi nilipookoka, niliingia ndani nilikuwa kama kichaa, naingia kwenye kabati nasema, sahani umeokoka kuanzia leo mimi nimeokoka. Natembea nenda kwenye kitanda. Wewe kitanda nimeokoka kwa sababu mimi nimeokoka. Naingia vyombo vyote niliviongoza sana toba. Unacheza ulikuweko. Watu wengine wameokoka hata kabati haijui kwamba ameokoka. Wapo wengine hata mke wake hajui kwamba ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikitika sana juzi. Kuna mtu alikuwa ananiambia, anasema dada, namsema fulani ameokoka, anayesema anashuhudia ni mke wake. Nikasema mbona ni mchungaji yuko vizuri? Akasema mama, omba Mungu akupe macho ya rohoni afunue siri aliyonayo mume wangu. Anaposimama madhabahuni afunue hiyo siri, utakimbia. Nikasema unasemeje? Nikasema sina haja ya kuomba, nielekeze. Kanielekeza akasema mama, acha, acha, acha. Siku zingine ananipiga, kesho nasimama madhabahuni. Mimi nikasema hili jambo sio la kulinyamazia. Kwa nini ameniambia? Nilimfuata moja kwa moja. Nilipiga simu nikasema, mchungaji uko sehemu fulani, sisemi jina aliko. Yamkini ndugu yako. Nikasema upo? Akasema nipo mama mpendwa, nipo. Nikasema nakuja. Nikaenda. Nikasema tufunge mlango. Mke wake akawepo, nikasema mke wangu afu Sitasema kwamba ni wewe, wewe utajua tu, utakiona. Tukafunga, nikasema mchungaji, nina shida na wewe. Ehe, tukafunga mlango. Nikasema mchungaji, nasikia kwako liko 1 2 3, ni kweli si kweli? A E I O U. Nikasema nimekuja kama mtumishi, ni kweli kama si kweli? Maana hata wachungaji wengine wameingia kama kazi, ameshindwa huko, amekuja kuingia kanisani, anafanya kama kazi vile wanavyosema wanavyofanya watendaji wa vijiji. Uongo mchungaji? Ndio maana niliwaambia siku ya kwanza, muombe Mungu akupe jicho la tatu, ujue anayekuongoza yupoje, ili wewe jua kanunua hata kingine kanda ya ile ya Waruteni ile. Mungu naomba jicho la tatu, Mungu naomba jicho la tatu. Anasema wakati mwingine naweza kushinda, lakini mara yakarudi nini? Kumbe Mungu nina macho mawili tu, natamani jicho la tatu. Kila utakapokuwepo Mungu, siri yako ifunuke, uwepo wako ufunuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, yule mchungaji alitengeneza. Sasa anaendelea vizuri, ana miaka mingapi? Kama hivi alipokuwa amekaa kwenye uchungaji wake kama miaka 6 alipokuwa anaanza. Lakini sasa hivi yuko vizuri. Kwa nini? Ushuhuda. Shuhudia kuanzia nyumbani kwako. Watumishi wengine, ibada njema inaanzia nyumbani mwako. Watoto wako hawajui kwamba umeokoka. Toka bwana. Hey, mtoto labda ametoka shuleni amekula hujampakulia chakula. Toka hapa. Baba hapa analeta hapa budget. Kwa hiyo unapanda kitu gani kwa mtoto wako? Aanze kumchukia babake kwamba alete nani? Mungu. Kuna dada mmoja nilimwambia jirani yangu, akasema hivi, kila siku mume wake anamsema, mimi mume wangu ni mume tu suruali, mimi mume wangu ni mume suruali. Nikamwita nikasema, dada, mume wako ni mume suruali kabisa, unatamka kutoka rohoni. Akasema sasa hapa nini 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 nini. Nikasema hivi, kwenye nyumba kuna mambo mawili. Baba anaweza kama mfanyakazi, anafanya kazi, anafanyia ile nini kibali cha mke wake au nyota ya mke wake. Unaweza mwanamke ukafanya kazi unafanikiwa, kumbe mume wako au unafanyia kibali cha mume wako na nyota ya mume wako. Anaposema mke wangu ubarikiwe, unaenda kubarikiwa. Anaposema mume wangu ubarikiwe, unaanza kufanya nini? Kubarikiwa. Asa hey, kidogo papa afile ile basi akanya. Hai, tukakaa. Ghafla yule mwanaume akaona he, afu wanaume kwa nini wanakufa haraka? Basi kujola, yani akawa amipiti ile mwanaume ni msako. Alienda Usako akaenda kwa mwanamke mwingine. Alipooa mwanamke mwingine huko, dada maisha yakabadilika. Biashara siendi, tulikuwa tunauza naye Sido, akageuka kaenda kuuza darajani, ikashindikana, kaja kuuza nyumbani, ikashindikana, kaanza kupiga, akaanza kutengeneza si hizi nani hizi wanaweza kula watoto barafu, ikashindikana, akaondoka na nyumba mabati kwenda Chunya, ikashindikana, naongeza ile ameuza nyumba. Ushuhuda. Ficha ushuhuda wa mume wako kama hana kazi. Mwambie Mungu atoshe, ulinipa mimi kipimo changu hiki. Shuhudia mema. Hata asipokuwepo mchungaji, waimbaji, tuyaone matendo yako mema na mazuri yanayompendeza Mungu. Haleluya. Watu wana ushuhuda wakiwa kanisani, lakini nyumbani hawana, wanakojumuia hawana. Kwa mfano sisi wengine tunaenda mpaka kipindi naenda Singida kujumua nini? Kujumua alizeti. Kule naachia ushuhuda wapi? Barabarani. Lazima uwe na ushuhuda. Hata unakokwenda waseme kuna mtumishi wa Mungu yuko hapa, kuna nguvu ya Mungu imepita tofauti. Sio ushuhuda hautegemei mazingira. Hata wewe mwenyewe kwenye kichwa chako uwe na ushuhuda mzuri, jishuhudie wewe. Biblia inasema mtu ajizania amesimama, angalia sana asianguke, maana ukianguka ni vigumu kurudi, na ukirudi hautakuwa na nguvu kama ile ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshtaki wetu yuko mlangoni anatupeleleza. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nyinyi wa gani, hebu tuwe na ushuhuda kama tunavyohubiri kwamba Yesu mwana kondoo ameshinda. Unasema mwana kondoo ameshinda, lakini kwenye maisha yako wewe umeshinda, haisaidii. Unaposema mwana kondoo ameshinda, atangulie kwako kushinda, ndivyo uambie wenzio waimbaji, ndivyo useme ushuhuda. Unaposema ameshinda, na wewe ushinde. Siku moja Kwa kipindi tunafanya mzunguko wa makanisa kabla hatujanunua Yesu. Nakumbuka kipindi kile tulitangulia kununua vyombo vya fellowship. Baadaye watu wakasema jamani, tununue nini? Uwanja. Lakini kipindi kile tulikuwa tunazunguka, mnaenda Mabatini, faraga ya Muungano, mnaenda wapi? Sasa siku moja tulikuwa Mabatini Mbeya mjini, akainuka kaka mmoja sema Bwana asifiwe, amin. Ila watu wa zamani walikuwa na roho ya ajabu na roho ya ujasiri. Bwana asifiwe, amina. Mi pale pale wapendwa, nataka nishuhudie. Basi pale pale mwanamke akaja nyumbani, pale pale nikakuta nimeshindwa. Aliinuka kaka mmoja akasema, kaa chini na ushuhuda wako mbovu, unataka kuangushia watu. Eti naye amesimama pale pale, ndio pale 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 pale. Alisimama kaka mmoja akasema, kakae tena usije ukarudie. Uwe na ushuhuda mzuri. Uwe na ushuhuda. Washuhudia juzi kwamba mimi wakati kumbe mwanaume ananitafuta niangushe ndani mwangu, lakini nilipokuwa Roho Mtakatifu alivyonielekeza kuomba, mbona alishindwa? Yesu ana njia nyingi za kukuokoa. Tatizo ushuhuda wako hausomeki. Kila kule kwa paradise wanasema someka, someka, someka na watu wote, wewe soma. Sasa watu hawana ushuhuda. Tunza ushuhuda, Mungu aseme na wewe. Tunza ushuhuda ili Mungu ajitukuze kwako. Tunza ushuhuda, tutaangalia faida ya ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanatembea ovyo ovyo, hawamwogopi hata Mungu, hawamwogopi. Watu siku ile najua mlikuwa kwenye mkesha, wengine walikuwa na kesha, wengine walikuwa na kesha na ibada zao za ajabu. Ila kwa mume wake au kwa wazazi wake amesema naenda kwenye mkesha, lakini ndio ilikuwa ni saa ambayo wenyewe wanakutana wanakujua. Tunza ushuhuda, utaumbuka. Iko siku utaumbuka. Na uovu unatangaza, yaani uovu tena kwa mtu aliyesema ni Kristo. Yaani niwaambie, uovu huo aliyefanya mwingine haufiki hata Mabatini. Fanya Mkristo, Tanzania nzima imeandika Tanzania, na kwenye WhatsApp wanakurusha, unamuona huyu ni Kisa alikuwa anahubiri, lakini amefanya 1 2 3. Ninamwomba Mungu nitunze ushuhuda, nimalize mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani siku moja nisipozimia moyo wangu nikamtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na ushuhuda, watumishi wa Mungu. Ushuhuda, ushuhudiwe mema na watu wote wa nje na wa mataifa. Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ile ya 3 na mstari wa 7. Ushuhuda, ushuhudiwe mema na watu wote wa nje na wa mataifa.
Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7.
Ndiyo.
Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Simamisha mkono namna hii. Mpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Anasema tena, yaani wema, maisha yako yasiwe sababu ya watu wa nje kujikwaa wakaacha ukapata lawama. Unajua sisi ni vioo, sisi ni barua, sisi ni chumvi. Kwa hiyo chumvi ikiharibika ikitupwa, unajua wengine unaposema kila siku naenda ibadani, naenda ibadani, naenda, mwingine anakutamani sana, lakini amefungwa. Alipofungwa sasa sema hivi, wasije watu wakaanza kukulaumu kwamba mimi nitamani Ukristo, lakini kisa amesababisha kwa ajili ya dhambi aliyoifanya, mwenendo aliyofanya, amesababisha mimi nisiende kanisani. Anasema mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.